Ni siku tulivu, siku ambayo inaambatana na siku ya wafanyakazi duniani, na sisi tukiwa tumetulia tuli kabisa, tukiunga mkono yale ambayo yanaendelea katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanapata maslahi bora zaidi. May Day hiyo ikiwa inaenda kinamna hii, na hapa ndani ya Bwenzi Live tupo katika eneo lingine, na hata ukiniangalia tukiona Chicago Bulls hapa ni wale ambao huwa hatu give up. Timu zetu ni hizo hizo, hatuami mpaka mwisho wa siku, na hii inakupa taswira kwamba leo tupo katika mpira wa kikapu. Na kwa nini cha special zaidi ni mabingwa wa mpira wa kikapu nchini, timu ya JKT Tanzania ambao nipo nao hapa nikiwa na meneja wa timu, Captain Seif Ngowi, lakini ninaye coach Christine Weber, lakini pia ninaye most valuable player kwa msimu, naweza tukasema sasa inaweza ikafika miaka 10 anaendelea kunyanyasa Baraka Sadiki. Karibuni sana. Mambo vipi? Leo nimefurahi sana Ngowi leo. Hatuko nje captain, leo tuko pamoja. Unajua ni miaka mingi eh? Zamu yangu sasa leo.
Kweli zamu yako, kwa sababu kila siku tumekuwa tunaongea tu nje, lakini leo niko kwenye eneo lako la uwajibikaji.
Kabisa. Nashukuru sana.
Asante sana.
Na Weber nashukuru umeniletea leo Coach Weber. Unajua nimezoea nikimuona akiwa uwanjani Coach Weber vituko vyake, ana derek lake, ana dini, jinsi anavyoongea, lakini leo nimekuona kwenye kaunda suti, yani kiprotocol kabisa.
Nimeingia ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Karibu sana Weber.
Asante sana.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa, alhamdulillah.
Baraka mgeni mwenyeji, karibu sana.
Mimi hapa nyumbani.
Eh?
Yes.
Na nimekuona tukikagua haraka haraka, nimeona Vans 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 mpaka juu.
Niko vizuri.
Eh?
Mambo ya South ya.
Swaga hizo.
Si unajua tena.
Hujai kuangusha. Maana kuna mwingine akasema Vans ya wapi, akajua kwamba umepitia sehemu fulani.
Gharama sana.
Naam, Ngowi, kwanza ni shukuru na ni ujio wako mara ya kwanza katika studio zetu za Azam TV. Najua wewe Licha ya haya ambayo tunakutana nayo, wewe ni mdau mkubwa sana wa Azam TV.
Sana.
Sana sana, yani Mara upo kwenye uko mkononi, mara uko nyumbani, mara uko wapi.
Ni kweli kabisa.
Lakini leo kufika kwako hapa kumekupa tofauti gani?
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika siku ya leo na kufanikiwa kufika katika studio za Azam. Nilikuwa sijawahi kufika. Kwanza ni upongeze uongozi wa Azam kwa uwekezaji mkubwa sana, kwa sababu ukiona kitu kwa nje na ndani vitu vili tofauti. Na nikushukuru wewe umenitembeza baadhi ya studio na kunionyesha sehemu mbalimbali. Kiukweli ni uwekezaji mkubwa mkubwa, mimi katika maisha yangu sijawahi kuona. Niwape hongera sana na nimefurahi sana kufika hapa leo.
Kwa niaba nalipokea.
Asante sana.
Yep, sasa tuanze katika lile la msingi. Nafahamu performance ambayo timu yenu ya JKT imekuwa nayo katika namna tofauti, lakini na kuna mengineyo ambayo yameweza kubadilisha pia maisha hata ya vijana kwa ajira ambazo zinapatikana huko. Lakini la msingi kwanza ni hili, tunaendelea na ligi yetu hapa. Vipi, tunaendeleaje bwana?
Tunaendelea vizuri kwenye ligi. Kidogo ligi safari hii imekuwa ngumu, na tunashukuru kwa sababu kila mwaka basketball inabadilika. Na mwaka huu naona ligi inazidi kuwa ngumu zaidi kwa sababu kila mtu na kila timu inatamani kwenda kucheza mashindano ya taifa ambayo yatawapelekea kwenda kucheza mashindano makubwa ya Basketball Africa League ambayo yalianza rasmi mwaka 2019. Na timu ya JKT ndio ilikuwa timu ya kwanza kuiwakilisha Tanzania. Tulicheza kwenye light stage, tukaenda kwenye stage ya pili nani Rwanda, lakini kwa bahati mbaya hatukufanikiwa kwenda kuingia katika nane bora.
Sawa sawa. Weber, hilo ni neno kwa coach.
Ndio.
Nikizungumzia tu kwamba ni coach mzalendo.
Ndio.
Umekuwepo hapa na consistency ambayo JKT wamekuwa nayo kwa miaka kadhaa. Umeenda kwanza umefundisha watu ambao walikuwa wamekupita umri na unafanya taasisi ya kijeshi, wengine pia inawezekana wamekupita cheo.
Ndio.
Hizo ni changamoto ambazo zimekuwepo, lakini umeweza vipi kusustain muda wote huu?
Nimeweza kusustain muda wote huu kwa sababu kwanza kama nilivyokuambia kauli mbiu yetu sisi, home of discipline. Kwa hiyo sisi vikundi vyetu mara nyingi vinajengwa kutokana na nidhamu. Kwa hiyo kama ukiwa na nidhamu hakuna kibaya ambacho kinaweza kukushinda. Hata ukimleta mtoto mdogo zaidi ya mimi tena anaweza kaongoza na tukafanikiwa na tukafikia malengo yetu. Kwa hilo ndio kubwa, nidhamu ndio sababu ya kuweza ku control vitu vyote hivyo.
Yeah. Wapi uko tofauti hapa katika ku train timu za wanaume na timu za wanawake kwenye taasisi?
Tofauti timu ya wanawake na timu ya wanaume sio kubwa, lakini mi kubwa naweka katika kimaumbile. Kubwa ni speed. Mi naamini kufundisha timu za wanawake vitu vingi, na ndio hata sababu mimi nilianza timu ya wanawake ikawa rahisi kuonekana kwamba nina kitu.
Kwa sababu timu za wanawake hata ukikaa kuangalia kwa speed yao unaona kila kitu tactically, kila kitu unakiona, sababu wako slow kidogo. Lakini kwa wanaume ugumu ni ule uharaka wao kucheza, na ndio kitu kikubwa ambacho tunakosa sisi, kutokuwa patient ile. Wana uharaka, wana speed kubwa, kwa hiyo sometimes inakuwa na makosa mengi sana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Nadhani hiyo ndio tofauti kitaalamu.
Baraka, umepitia sehemu ambayo nimepitia mimi na unacheza position ambayo nacheza mimi, na nafahamu kwamba kila mwaka ukiwa katika ubora timu pinzani zinakutengenezea mbinu ya kuweza kuzuia kile. Umeiongoza JKT kwa muda na mdogo wako pia akiwa pamoja. Kumekuwa kuna mabadiliko, baadhi ya wachezaji pia kama kina Chacha kuchomoka hapa, ambao mnakuwa mmejenga chemistry moja au nyingine. Mmetoka Dodoma kuweza kurudisha ubingwa wenu na mmeangalia ligi ya Dar es Salaam. Of course kumekuwa kuna timu nyingine zimeongeza nguvu, timu nyingine zimepungua nguvu. Naikabili vipi wewe kama captain lakini wa timu, lakini pia kwa vile ambavyo unaona competition ipo msimu huu?
Competition ni kubwa sana timu hii. Baadhi ya timu nyingi zimesajili wachezaji tofauti tofauti. Kwa sisi mara nyingi tunabadilishaga sehemu chache sana kwenye timu. Yaani tukiangalia msimu ulioisha tulikuwa kuna kitu tumepungua nacho. Tunatafuta kitu tunaongezea. Kwa hiyo sisi tuko tayari kukabiliana na mtu yoyote. Yaani timu yote ambayo inakuja mbele yetu sisi tunakabiliana nao. Kama ukiangalia last season tumecheza na Pazi, watu hawakutegemea kama sisi tunaweza tukawafunga Pazi. Lakini tulishangaza watu tukawafunga Pazi. Tena ilikuwa game tatu zote bila. Kwa hiyo team so far msimu huu zimesajili vizuri, kuna vijana wanakuja wanacheza vizuri sana basketball, na kila wakikutana na sisi ambao tulikuwepo naona hapana kuna competition fulani ipo, lakini sisi au kama mchezaji mkubwa unakuwa unajua jinsi gani ya kuenda na kasi ambayo ipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo so far timu yetu tuko vizuri na tunatarajia pia kufanya vizuri.
Okay. Upande wa management najua ndio unakuwa na dira nzima ya kile ambacho kinatakiwa kufanya baada ya kupata mawaidha kutoka kwa coaches hata wachezaji ambao wanaongozwa na nahodha wao. Ngoi, umeiangalia JKT, kuna mabadiliko kama haya ambayo ameyagusa Baraka, na kwa upande mwingine kuna area ambayo nimeona imeweza kutoa tiba ya kile ambacho kilikuwa kilalamikiwa. Wazazi wengi wamekuwa wakioppose sana vijana wao kwenda kucheza, wakisisitiza wasome ili waweze kupata ajira, lakini naona sasa kwa JKT kwa upande wa basketball na sehemu nyingine kumekuwa na ajira hizo, lakini kwa kuwa leo linanihusu sana na mpira wa kikapu, nataka nijue ni jinsi gani mmeweza kupush mpaka kwenye ngazi za juu na kuweza kufanikiwa sasa kupata vijana wengine katika eneo hili, basketball kwa wanawake, basketball kwa wanaume, kuweza kufidia hizo nafasi.
Kwanza ukiwa kiongozi siku zote unatakiwa ujivunie kuongoza sehemu. Na kwa nini unatakiwa ujivunie? Kwa sababu unapoongoza hakikisha siku zote unapotoka unatakiwa uwe umeacha legacy. Legacy unayoiacha ni ipi? Unatakiwa umetengeneza kizazi ambacho watu watakukumbuka kwamba bana, hapa palikuwepo na kiongozi fulani. Kwa hiyo moja jambo ambalo tunalifanya kama kiongozi ni kutawanyika na kutengeneza network ndani ya nchi kwa ajili ya kutafuta wachezaji kutoka maeneo mbalimbali. Kutafuta wachezaji kwa sababu JKT ina fursa nyingi. JKT, moja ya dhima ya JKT ni kuchukua vijana wa Kitanzania wenye umri mdogo kuanzia miaka 16 na kuendelea ambao hawajui kitu, kwa sababu moja ya sifa JKT tunatakiwa tufundishe stadi za maisha. Kwa hiyo moja ya stadi za maisha ni kuchukua vijana ambao hawajui kitu kwenye average age na height, ambayo wanakuja sasa, tunatoa baada ya mafunzo ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa, tunawachukua wale ambao hawajui kitu, tunawaleta kutokana na wingi wa makocha na wachezaji mbalimbali tuliokuwa nao, wanafundishwa, wanaanza kuandaliwa. Mmoja wapo wa mtu ambaye mimi najivunia sana, kuna mtu anaitwa Elias Samuel Nshishi ambaye anachezea timu ya ABC. Kuna mtu anaitwa Twalibu Idrisa Leshingo, ni watu ambao wana height kubwa, ni 6, nafikiri 6'11 wale ambayo niliwachukua, mmoja nilimchukua kutoka Shinyanga, mmoja kutoka Kimara, ambao walikuja kufundishwa na kocha mmoja anaitwa Neville Sita, na sasa hivi ni wachezaji tegemeo. Twalibu ameajiriwa na idara ya uhamiaji, jeshi la uhamiaji, na sasa hivi yupo, tumemchukua JKT, tumemuomba, anatusaidia kwenye eneo la post players. Na Nio Eliasi anasaidia timu ya ABC. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, kuna wachezaji mbalimbali bado wapo, kuna wengine wako pale sasa hivi Kama timu yako ya Azam siku moja ikipata bahati, kuna kizazi pale tumekitengeneza hasa kwenye timu ya wanawake, kwa sababu timu ya wanawake kidogo ilikuwa imeyumba.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa majeshi, tunamshukuru sana mkuu wa JKT na mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigadier General Hassan Mabena kwa nafasi ambazo wanatoa za vijana mbalimbali wa Kitanzania kwa ajili ambao wanatupa nafasi sisi ambao wanapokwenda kuwapisha na sisi tunapita humo kuchagua vijana. Pia tunapata nafasi ya kuchukua wachezaji ambao tayari ni ready made kutoka katika baadhi ya timu wenye umri mdogo. Kwa mfano sasa hivi tuna kijana mmoja very talented anaitwa Felix Luamba, tuna kijana anaitwa Sixto Ngomeni, tunao pale vijana wanaitwa kina Fausta Chikawe, tuna vijana kina Recho Kalungi, tuna vijana kina Sala Kadinda. Wale ni vijana sasa hivi ukiwaangalia wako kwenye age ya miaka 20, 21, 19. Ambao sasa wamekuja kuhuisha timu, kuja kuwasaidia kina Baraka. Kama Felix na Sixto wamekuja kuwasaidia kina Baraka, na anacheza katika nafasi ambayo anacheza Baraka, namba shooting guard na power forward. Kwa hiyo ni vijana wenye vipaji, vijana wa Kitanzania wenye vipaji. Kwa hiyo vijana wale baada ya kuwa wanaingia Jeshi la Kujenga Taifa, wanapomaliza mafunzo ya awali wanakuja kujiunga na timu. Wakati huo wanasubiri nafasi za ajira mbalimbali ndani ya nchi yetu. Wengine baadhi yao kwa mfano wameajiriwa na Jeshi la Polisi, akina Elini Kapambala, akina Winifrida Chikawe, akina Mkelenge Sefu, kwa hiyo wengine akina Sihaba, baadhi ya vijana ambao wamepitia katika Jeshi la Kujenga Taifa na wamepita katika mikono yangu nikiwa kama kiongozi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi kuna wakati najivunia nikipita nikiona kwa mfano timu ya polisi ya wanawake, yani nikiona inacheza mimi nafurahi, nasema hichi ni kizazi changu. Nikiona timu ya polisi wanaume nikiona inacheza naona nasema hichi kizazi changu. Kwa hiyo unafurahia kuwa na kizazi ambacho umekitengeneza. Kwa hiyo moja ya kazi ya kiongozi ni lazima uhakikishe unaacha legacy unapoondoka sehemu. Na kwa nini unaacha legacy? Unatakiwa utumikie kwa nguvu zako zote. Unapopewa jukumu unatakiwa ulifanye, sio kwa kujaribu. Unatakiwa ulifanye kuhakikisha kwamba hapa ndio jukumu langu nimekabidhiwa na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Wow. Naam, wewe haya maneno ni mazito kwa sababu kama jukumu linatoka huku alafu unakuja kudondoshewa mzigo, yani watu wameona, wamekaa, wamesearch kabisa na wewe ukaridhika.
Ndio.
Huwa kuna mambo mengi ambayo yako pale. Una ubalance vipi sasa hapa kusema manake kuna tabia na hii ipo katika michezo.
Ndio.
Inawezekana tu kwamba Baraka amezoeleka, Patrick kaja ni mpya, watu wanataka wamuone Patrick baada ya Baraka, lakini Patrick bado hajafikia uwezo wa Baraka. Sasa wewe kama kocha unacheza nazo vipi saikolojia, ile misukumo ambayo inakuja wakati wewe unafahamu kabisa huyu ana uwezo kuliko huyu ambaye viongozi au huyu ambaye washabiki wanamtaka?
Kwanza ni kabla ya kujibu jibu lako nikutoe shaka kwamba sisi kwenye timu yetu mashinikizo haya hakuna sana. Katika sehemu ambayo nafanya kazi kwa uhuru mkubwa, mojawapo ni JKT. Hakuna hayo mashinikizo kwamba unataka mtu fulani acheze. Wao watakuuliza kwa nini timu imefungwa. Wewe chezesha mtu ambaye unamjua wewe, lakini kwa nini timu imefungwa? Na namshukuru Mungu mimi kazi hiyo unayosema nimeifanya. Kwa mfano aliwataja hao ambao timu moja ametaja mtoto kwenye mikono yake, mimi pia ni sababu ya kukuza viwango vyao. Kwa mfano Felix, kuna timu walikuwepo lakini hawakuwa kwenye hii average ambao wako sasa hivi. Sixto huyo. Kwa hiyo wanapata nafasi kulingana, kwa sababu mechi ziko nyingi na mechi hazina uzito sawa. Nadhani unajua kucheza na vijana sio sawa unacheza na close au na nani. Sisemi kwamba close ni hamna kitu kabisa, hapana. Lakini kuna ule urahisi kwamba mechi hii unajua naenda nashinda. Sasa ni vipi naweza nikatoa dakika 20 za Baraka nikampa Felix dakika 10 hizo afu nione anafanya nini ili nipate nafasi ya kuweza kumkuza yeye. Kwa hiyo kwa njia hizo ndo natumia kuweza kuwakuza wengine waje kufikia nafasi ya Baraka.
Lakini sio unanipunguzia pointi zangu za kuwa MVP. Baraka. Kuna point, kuna game unaitamani tu kwamba unajua hapa mimi napiga 100, uongo?
Hiyo ipo kweli.
Unashikia rekodi wewe?
Yes.
Ya pointi ngapi?
Funga ilikuwa Simiyu, nilifunga point 72.
78. Mbili, sio nane.
Taifa Cup hiyo.
78.
78.
Nakumbuka. Ilikuwa Taifa Cup, yes.
Taifa Cup.
RBA alikuja kufunga Jonas Mushi kama point 70, 75 kitu kama hicho.
Jonas Mushi. 75.
Wow. Lakini wewe ni all round player. Yaani ambacho nakikubali kwako ni kwamba wewe sio offensive. Wewe ni all round player lakini pia ni vocal. Huwa unaongea kwa niaba ya kocha, unaongea na unawaelekeza wenzako sana uwanjani.
Muda wote. Yes.
Hii Baraka, Ukiangalia ligi na ukiangalia JKT kwa ujumla, unadhani watu ambao wanacheza position yako kwa hivi sasa wapi ambapo wanakosea?
Ya, timu yoyote au kwa JKT?
Timu yote, kwa sababu tumepungukiwa sana watu katika eneo hili la kwetu la kusukuma mpira.
Katika ligi yetu.
Na kupa wazi, naangalia kama timu ya Pazi, ni muda sasa umepita, hawana point guard.
Ndio. Yeah.
Yaani kusema kwamba pure point guard hamna. Yaani timu mnaenda kucheza nazo, kuna wakati Ngowi unajua kabisa hii timu si mnaenda kubana fulani tu, shughuli imekwisha.
Yeah.
Kwa nini kumekuwa sasa na tatizo? Na sio kwa wanaume, hata wanawake sioni eneo hilo likiwa liko vizuri.
Wote. Mimi nafikiri ni exposure. Exposure ndio inachangia. Sio kama wachezaji ni wabaya, hapana. Wapo watu ambao wanafikia kiwango changu, lakini mimi kidogo nimepata bahati, naenda sehemu tofauti tofauti, nakutana na vitu tofauti tofauti, najifunza. Kwa hiyo inasaidia sana katika kukuza kipaji changu. Kwa hiyo wapo wachezaji wazuri, wapo wazuri, lakini hiyo exposure ndo wanaikosa. Kwa mfano kama mimi mwaka jana nimesafiri, nimeenda wapi? Nimeenda kujifunza vitu vingi, nimecheza na wachezaji wakubwa, wale wakina Deng, wachezaji wakubwa California huko. Unaona? Kwa hiyo na mimi huwa nauliza uliza vimaswali. Deng bwana namuuliza, sawa lugha ni ngumu kuna nini, lakini lugha ya kwenye michezo inafahamika ni moja tu.
Ni moja.
Kwa hiyo namuuliza jamaa bwana unafanyaga vipi? Ananiambia, ananielekeza. Kwa hiyo ni hiyo mimi ninapata sana exposure. Yes, ndio maana unakuta kiwango changu kinazidi kuwa kikubwa.
Lakini una siri ambayo hutaki kuzungumza, unaifanyia mazoezi ya kwako binafsi.
Asili ni mazoezi tu. Hamna mazoezi ya kujificha. Of course, kiwanja ni kipo wazi, hata kama ukisema unaenda kufanya mazoezi pale Don Bosco Upanga, watu wapo watakuja watakuona unachokifanya. Kwa hiyo siri tu ni hiyo tu exposure na pia ni mazoezi. Mazoezi na kusikiliza walimu wanachokitaka, kwa sababu wao ndo wanajua zaidi kuliko wewe.
Ukicheza, ukianza ukiwa na mdogo wako na ukianza bila mdogo wako, utofauti uko wapi?
Nikicheza na Omari nakuwa niko comfortable kwa sababu familia inakuwa mambo ya kifamilia mnaleta uwanjani. Unajua juzi Omari aliniambia kwa sababu yuko injury anaumwa kidogo.
Okay.
Akaniambia sasa hivi pointi zako zinapungua pungua, ngoja nirudi. Sasa kuna ile sio kwamba waliokuwepo hawanilishi, hapana. Kuna ule undugu sometimes unatumika tu.
Unajua atakimbia wapi, atakaa wapi.
Anajua mikimbio yangu. Of course, hata mimi mwenyewe najua Omari akiwa anataka kufanya kitu fulani, najua mimi nikae position fulani. Na mimi kitu kinachoniokoa, ngoja nikwambie siri yangu. Kitu ambacho kinaniokoa kikubwa ni position. Mimi najua sana kukaa kwenye position.
Kuji open.
Yaani najua sana kutengeneza mazingira niwe yes, kama Steph Curry.
Steph Curry au vipi? Yeah.
Najua sana hapo. Watu kwa wana sio kama kuna wachezaji wazuri, watu wanapiga tatu, kama sasa hivi kuna vijana wamekuja, kama umebahatika kuwaona. Balaa kabisa, Yaani hatari. Lakini sasa kwenye court kuna vitu tofauti, kuna maeneo tofauti tofauti, mikimbio.
Maeneo.
Unajua sasa hivi nikimbia hapa speed, sasa hivi nikimbia hapa taratibu. Sasa hizo unakuwa ni siri za mchezaji mwenyewe au mwili wake yaani unaji automatic wenyewe kwamba hapa siendi, ngoja nitulie, kuna pasi tu itakuja hapa.
Yeah.
Unajua hivyo vitu. Kwa hiyo mimi najua sana kucheza na position na hiyo mistari ya kwenye uwanja.
Na wanasema kwamba wewe ni trash talker. Waga unawa trash vipi?
Of course.
Maana mara nyingi wanaokukaba huwa nawaona wanahamaki kuliko wewe.
Of course kwenye basketball au mchezo wowote lazima kuna lugha fulani zitumike ili kumlidi defender wako. Unajua kwa sababu kwa mfano mtu kama mimi nikiwa uwanjani, kila mtu ambaye anakuja anataka anikabe. Labda kuna kitu anataka kujifunza au labda kuna kitu anataka kukionyesha kwa watu kwake yeye. Sasa mimi kama mchezaji mkubwa natambua hivyo vitu na kwa hiyo najua jinsi gani ya kuavoid ili kumpunguza kasi yake defender ili mimi niweze kucheza kwa kuenjoy.
Unaweza ukacheka kwa nini nimekaa sana Baraka, kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya. Ngowi anavijua.
Hasa
Nimekuona, nimekushuhudia mwishoni mwishoni
kizazi chenu kulikuwa na kizazi fulani cha dhahabu, kile kukipata sasa hivi ni
Ukifika kwenye umri wangu utakuwa unacheka kama hivi. Yaani kuna wakati nikimuona Brigedia mstaafu Kimwaga, nikiwaona wakina Kwale wakina nani, huwa
sana. Sasa mimi mwenyewe mpaka leo mimi mwenyewe nikikaa nje kuangalia game ndo napenda.
unasikia raha.
Sana. Yaani nikiwa naangalia watu wanacheza, najisikia raha sana.
Shatengeneza future ya kiongozi. Ni vizuri sana. Huyo ni Baraka Sadik, MVP wa basketball kwa wanaume Tanzania, akiwa na coach Christian pamoja na meneja wa timu Bwana Seif Ngowi. Tupo nao hapa, lakini kikubwa ni maandalizi. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia maandalizi ya timu zetu kwenye mashindano makubwa na yamekuwa yakichukua muda mchache kabla ya kwenda kwenye shindano. Nini maandalizi ya JKT Tanzania kwenda kwenye BAL? Tuende kwenye matangazo, tutarejea. Well, tumerejea ndani ya Wednesday Live na nipo na timu nzima ya JKT ikiongozwa na manager wa timu hiyo coach pamoja na captain wa timu ya JKT Baraka Sadik. Ninaye Seif Ngowi, captain huyu kwa cheo cha kijeshi, lakini pia ninaye Christian Weber. Naam, tumegusia masuala mengi, lakini Ngowi, mimi ni mmoja wa waumini
Ndio.
au wanaopinga sana maandalizi ya zimamoto.
Ni kweli.
Ni bora maandalizi yawepo, lakini kushindwa kwa uwanjani.
Ni kweli.
Na katika hilo hii ilikuwa ni wito wangu mmoja wa leo, ni kuangalia JKT basketball.
Ndio.
Maandalizi yenu kwenda kwenye BAL. Nafahamu kwamba hapa katikati kutakuwa kuna michuano ya CDF ambayo inaweza ikachukua muda na huku mkiwa mnacheza ligi, lakini focus yenu ipo katika michuano mikubwa BAL ambao nyinyi kwa Tanzania ni waanzilishi wa kushiriki michuano kwa mara ya kwanza. Maandalizi yenu yapo vipi na mnaanza lini sasa kufungua booster kwa ajili ya haya?
Kwanza ni kutoe wasiwasi. JKT tulianza maandalizi rasmi ni baada ya kufanikiwa kushinda ubingwa wa taifa wa basketball. Baada ya pale tulikaa na makochi na baadhi ya wadau, na hili swali niliwahi kuulizwa kwenye grupu la viongozi wa basketball Dar es Salaam. Mimi nikawaambia kwamba ondoeni hofu, na katika usajili tuliouangazia wa kusajili wachezaji katika timu yetu, kwa sababu JKT ni kati ya timu ambayo imejitosheleza wachezaji wa juu kwa Tanzania, kwa sababu juu tuna Baraka Sadiki, tuna Jonas Mushi, tuna Musa Chacha, tuna Omari Sadiki, tuna Felix. Tuliamua kumuongeza Ronaldo ambaye tulianza naye mwaka jana, Ronaldo Kisobwe kutoka, alikuwa vijana, alikuwa baadaye akaenda Leaders.
Leaders.
Tumeamua kumchukua Emmanuel Manyonyi Chacha kutoka Mwanza, alikuwa Ukonga, Konga Kings.
Okay.
Tumeamua tukamchukua na mtu mmoja anaitwa Twalibu Idrisa Shingo kutoka Uhamiaji kwa nafasi za watu wa chini kwa ajili ya kushirikiana na Jackson Brown, Isakwisa Mwakansope kwa ajili ya kuongeza nguvu. Tumemchukua pia Richard Lukumai kutoka Chuyu kama power forward kwa ajili ya kutusaidia, lakini pia tumepeleka ombi timu ya vijana kwa ajili ya kumhitaji Fortius Ngaiza ili atuweze kutusaidia kwenye bali, lakini Fortius Ngaiza tutakuwa tunajumuika naye kwenye vipindi vya mazoezi kwa sababu pia anatakiwa kuisaidia timu yake. Lakini hao wengine tuko nao, na maandalizi tulianza pre-season. Tulikuwa na pre-season moja ngumu sana mwaka huu. Na kitu kingine ambacho kitatusaidia kwenye maandalizi yetu, kwa sababu tuna mashindano mfululizo mwaka huu. Kwa hiyo wakati tunaendelea tunafanya adjustment ya kila kitu kulingana na uhitaji wa mashindano ya BAL. Kwa hiyo ameongezeka Musa Chacha ambaye alikuwa kwenye majukumu mengine ya kijeshi. Kwa hiyo amerejea rasmi Dar es Salaam, nafikiri raundi ya pili ataanza kuonekana. Kwa hiyo ni kuondoe hofu, tutakuwa na mashindano bora na tutaiwakilisha nchi yetu na tutafanya vyema, kwa sababu sisi ndio tuliwakilisha nchi kwa mara ya kwanza. Stage ambayo Pazi amefika mwaka huu, sisi tulifika 2019. Na kuthibitisha hayo kwamba JKT ni timu kubwa, kuna mwandishi anaitwa Bogmis Joel kutoka Kameruni.
Joel.
Alifunga safari kutoka Kameruni kwa ajili ya kuja kufanya interview. Kwa nini JKT haionekani tena? Nilimwahidi, alikuwa mwaka jana. Nikamwambia mwaka huu tutakuwa mabingwa.
Well, katika hili hapa mmenipa nafasi ya kuwa na maswali yangu ya uchokozi. Najua JKT ni timu ya taasisi. Baraka hapa akaniambia akatoka kwenye exposure na experience. Na ukiangalia mfumo wa BAL jinsi ulivyo, unaona timu nyingi zina acquire wachezaji kutoka maeneo tofauti wa kigeni. Wamekuwa na imani zaidi ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu kwenye michuano hii kuweza kuzivusha timu katika maeneo hii. Nyinyi kwa upande wenu mliliangalia hilo au kama la, kuna ugumu gani wa kuweza kuacquire wachezaji katika maeneo haya?
Sisi ni timu ya jeshi na sekula ya jeshi hairuhusu kuchukua mchezaji kutoka nje, foreigners. Lakini Tanzania ina wachezaji wengi sana wazuri na wenye vipaji wa basket. Shida kubwa iliyoko ni wachezaji wa Kitanzania kwanza inaweza kusema katumia neno kujitambua na kujiamini. Unajua kuna wachezaji ukimwangalia huyu unasema huyu akijitambua ni mchezaji mzuri. Ndio maana sisi tuliona, ndio maana tukaamua kuchukua hawa wachezaji. Mchezaji kama Ronaldo Kisobwe ni mchezaji ambaye anakupa defense, anakupa offense. Amekamilika kwa asilimia zaidi ya 90. Mchezaji kama Emmanuel Manyonyi ni mchezaji ambaye anakupa offense, anakupa defense. Mchezaji kama Musa Chacha anakupa kila kitu. Kwa hiyo mimi niwaondoe hofu, tuna wachezaji wazuri sana wa Kitanzania. Na kwa kuthibitisha hilo sisi tutakwenda kuthibitisha. Tuthibitisha 2009 kwa sababu tuliwachukua wachezaji wa Kitanzania akina Cornelius Mgaza, akina Babu Dennis Chibula ambaye alikuwa wakati huo yuko kwenye ubora wake.
Dennis Chibula,
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Gwalugwano kutoka vijana kama
Mlikuwa na Brown na mlikuwa na Ukonga, mlikuwa mna masenta wawili eh?
Hapana, tulimchukua Gwalugwano kutoka vijana, tulimchukua Dennis Chibula,
Au mna mtu mmoja tu?
Haji Mbegu.
tulimchukua Haji Mbegu, Haji Mbegu.
Haji Mbegu ya.
Kwa hiyo hao wachezaji tuliwachukua na tulifanya vizuri. Kwa hiyo ni kuondoe hofu, tuna wachezaji wazuri sana wa Kitanzania. Tuna mchezaji kama Henrico, ingawa sasa hivi kidogo yuko kwenye injury. Tuna mchezaji kama Anthony Cosmas Mvile. Ni wachezaji wa Kitanzania, wachezaji ambao wakifanya na wakijitambua, tuna wachezaji wazuri. Na ile sisi tunayo mentality, tunaamini kwamba foreigners ni bora zaidi kuliko sisi. Lakini mimi nikuhakikishie tuna wachezaji wazuri sana wa Kitanzania. Tena narudia kusema tena, wazuri sana.
Tatizo kujitambua.
Kwa sababu ukimchukulia mchezaji kama Baraka Sadiki, Baraka ndiye aliyesaidia Pazi kwenda kwenye round ya pili ya Light 16. Sasa Baraka ni Mtanzania, Baraka ni mtumishi wa jeshi. Kwa hiyo tunao wachezaji hao. Kwa hiyo tutafanya vizuri.
Okay.
Na
Ukiangalia drawing board coach, kwa nyakati tofauti nilikuwa naongea na mchezaji wa zamani wa Pazi, mchezaji mwenzangu ambaye ni coach wa msaidizi wa timu ya taifa ya Rwanda, Henry Mwinuka, na kuhusiana na michuano hii ya BAL, kumuuliza wapi ambapo sisi huwa tunapata changamoto katika ushiriki, lakini pia kuweza kupata ushindi.
Ndio.
Amezungumzia hili moja la kutokujitambua, lakini yeye pia alikuwa anasema commitment imekuwa ni ndogo kwa wachezaji wetu kwenye mashindano haya, na utofauti mwingine kwamba wenzetu wakiingia katika michuano hii wao wanaingia kwa lengo moja tu la kutengeneza legacy na kuhakikisha kwamba wanakuza majina yao. Sasa wewe una experience tayari ya msimu mmoja wa michuano hii, unadhani kama coach nini mahitaji ya msingi ambayo yanaweza kukutengenezea ratiba yako vizuri kuweza kuiandaa timu kwa ajili ya michuano hii?
Mahitaji ya msingi, kwanza kuwa na wachezaji sahihi ambao kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi tumefanikisha, ukiondoa ambao tumewaomba baadhi ambao wakija, kuwa na wachezaji sahihi ambao wataelewa mifumo yako wewe na nini mnatakiwa mfanye. Kwa experience yangu kwa BAL, nini tabu ambayo tunaipata kwa wachezaji wa Kitanzania? Sisi ukiangalia ligi zetu za Tanzania nyingi, scoring zetu nyingi ni kwenye paint na kidogo mid range. Bali hizo nafasi ni ngumu kuzipata, na ukizipata challenge, kwa mfano kwa mtu kama Baraka, kwa nini Baraka ana perform yale mashindano? Kwa sababu ana score sana outside na hizo mid range. Sasa kwa nafasi za BAL ukizipata, kwa mfano hizo layups, paint ukiipata, challenge unapata kutoka katika mtu mdogo uliomwacha, unapata mtu mkubwa zaidi na ana weight kubwa, ana kimo kirefu zaidi kuliko wewe. Sasa scoring yetu, mazoea yetu wengi ni hizo sana, ni fast break hivyo sana, hatuko tactical sana, hasa katika jinsi gani wachezaji wanaweza kupata hizi mid range, wanaweza kupata hizi outside shots. Kule paint ndo ngumu, nafasi rahisi ni shooting. Yani shooting unazipata kirahisi zaidi, watu wanaziba paint. Kwa nini? Kwa sababu kuna umesema if you want to win a basketball game, take away all easy shots. Hizi opportunities zote ambazo ni layups nyingi. Sasa wale wenzetu ni wachezaji ambao wana experience, ni wachezaji ambao wamefundishwa, wanajua hizi basket ni nini. Kwa paint inalindwa sana. Hata ikiwa kama iko tupu, lakini kuna watu watakuja kuchange ambao ni wakubwa, kwa kuhakikisha wewe unarusha off way nje huko wapi, waupate mpira wao, wapate advantage nyingine kuweza kuscore. Kwa sisi tunalenga, ukiangalia katika timu ambazo sasa kurekebisha hilo, ukiangalia katika timu ambazo Tanzania zina shoot sana, JKT ni moja wapo.
Kwa maana ya kwamba tulishaanza kuliona toka tumetoka kule, tumeanza kuliona, ndio maana sisi tuna mashuta wengi, watu wanaweza kuscore hizo outside shots. Kwa kama lengo, kama tutakuwa tunakosa hizo nafasi za kucheza, maana tuna nafasi nyingine za ziada kuweza kuscore ambazo ni rahisi zaidi, ambazo ni outside shot na mid range shots. Kwa sisi tunajiandaa sana, tunaandaa sana wachezaji wetu kuweza kuscore kwenye hizo nafasi sana, kwa sababu ndio nafasi rahisi kuzipata kuliko ni hizo layups na hizo fast breaks. Kwa hiyo tunajiandaa sana kwenye hayo. Ndio maana kwenye game zetu nyingi ukija tuna percentage kubwa sana ya kushoot. Attempt zetu ni nyingi sana. Japo sometimes tunapata chache, lakini hatuachi hiyo tabia kwa sababu ndio kitu rahisi kwenda kucheza kwenye BAL kuliko ni hizi game ambazo tunacheza katika ligi yetu.
Na kwenye second ball vipi inakuwaje? Maanake nadhani tuna ugonjwa wa taifa katika kuchukua mipira ya pili ambayo pia ndio inaweza ikarahisisha, kwa sababu umezungumza vizuri kabisa kwamba mid range shot sasa hivi imekuwa ni mfumo ambao unaweza kwa kupatia kuliko hata fast break ambazo zinaweza zikazuiwa, lakini second shot imekuwa tatizo sana, na unaweza kukuta kwamba timu zetu nyingi zinafungwa kwenye second ball.
Yes. Kabisa. Kwa sababu ya height advantage. Ndio maana sisi kuliona hilo kama alivyosema team manager hapa. Umeona tumeomba mchezaji kutoka vijana ambaye ana height kubwa. Tuna wachezaji wawili ambao tumewaongeza hao, huyo Emmanuel na Twalibu. Hao ni warefu sana.
Na Lukumani.
Kwa hilo pia tumeliona. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi wakati tunaendelea, sisi tuko kwenye ligi lakini mawazo yetu yako kwenye BAL. Hawa wachezaji sasa hivi pamoja kwa umesema tuko kwenye ligi hatuwezi kuingia kwenye mazoezi ambayo ni magumu, lakini sisi wachezaji wanacheza ligi na wanafanya mazoezi ya strength kama kawaida. Kwa nini? Sababu lengo akaperform kwenye BAL. Haya mashindano ni kama haya mashindano ambayo ni kama majaribio ya wao kwenda kucheza kwenye BAL. Kwa hiyo wanafanya mazoezi, ni warefu, strength tu ndio haiko vizuri sana. Kwa hiyo tunaijenga sasa.
Okay. Baraka, uzoefu tukizungumza umetoka karibuni na unajua umetoka kucheza mashindano na Pazi ukiwa na mchanganyiko wa wachezaji wa kigeni na wachezaji wa nyumbani. Uwepo wa Hasheem Thabeet, lakini pia ulikuwa na wa nyumbani wachache. Tuseme kwamba wewe ndio ulikuwa ni mmoja wa watu ambao ni wachezaji wa nyumbani.
Yeah.
Experience yako ya BAL mara ya kwanza kucheza JKT na jinsi gani BAL sasa hivi imebadilika, lakini pia kila ambapo nikiangalia michuano hii bado kulikuwa kuna matatizo mengine ambayo nayaona kwa timu yetu au kwa timu zetu za Tanzania katika masuala ya officiating, yani kwamba kuna vitu vingi vinawachanganya wachezaji wetu katika maamuzi, calls zinakuwa tofauti, physical battle, wakati mwingine hapa kwetu zinapigwa, kumbe kule ni kitu cha kawaida tu katika vitu kama hivyo, pamoja na vitu vinginevyo. Tupe experience yako ambayo nadhani kwamba inaweza ikawa na au ikajenga kwa kikosi cha JKT kuelekea katika michuano hiyo.
Kwanza sisi kama JKT tumejipanga vizuri na tunaendelea kujipanga. Focus yetu kubwa ni hayo mashindano ya BAL. Kwa sababu tushacheza 2019 na tuliperform vizuri mpaka tulipofika pale. Tulicheza vizuri lakini kulitokea tu vitu fulani hatukufanikiwa kwenda, lakini this time around tumejipanga vizuri na kama ulivyomsikia team manager na coaches hapa, tunaenda kama wachezaji wa Kitanzania pekee na tunaamini tunaweza tukafikia lengo ambalo tumejiwekea, kwa sababu last time mimi nimechezea Pazi, wale jamaa wale wa kigeni wawili walikuwa injured na ndo watu ambao walikuwa wanategemewa sana kwenye timu, lakini tukaibuka local players tukaja tukaiongoza klabu yetu ya Tanzania ikavuka kuelekea raundi ya pili.
BAL.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kucheza na tuna uwezo wa kuperform vizuri kama wao, lakini ukija kwenye swala la officiate kweli calls ziko tofauti. Kwa wenzetu wamebase sana kwenye entertainment. Yaani unaweza ukafanya walking, lakini kama ukifanya kitu kizuri watu wanaweka. Kwa sababu basketball ndio ipo huko, yaani basketball entertainment vinafuatana.
Ma Euro step hapo ya kutosha.
Mara umeenda Euro step, umeenda umefunga kama kitu kizuri, haina shida hiyo. Watu ili mradi watu waliotoa viingilio vyao wana enjoy, wanapata burudani. Sio tu mtu kiingilio tu, mtu katoa hela yake, muda wake, amekuja kuangalia wewe, afu tena wewe kuna call zingine zinakuja ambazo sio nzuri, kwa hiyo zinakuwa zinawakata. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri na officiate waangalie sana game ambazo zinachezwa. Kama hizo labda mtu anataka kucheza one on one, mpiga mtu kibega, hivyo kwa wenzetu kawaida. Na ndio basketball ipo huko, kwa sababu sisi tuko chini, tunatakiwa sana macho yetu yawe kule kuangalia wenzetu wanafanya nini ili tuweze na sisi kwenda nao sawa. Kwa vitu kama hivyo marefa wanatakiwa waangalie sana hizo filimbi ambazo sio nzuri waziache. Wanachezesha vizuri so far, lakini wanatakiwa wazidi kujifunza, wajiongeze, au mashindano yakija Wao wanaangalia sana, wanafuatilia, so wasiangalie basket, wasimwangalie Baraka sasa wao.
Wajiongeze.
Wao wamwangalie yule referee, yule mwingine anafanya nini, anakimbiaje, anapuliza vipi filimbi zake. Filimbi ziko tofauti kusema ukweli.
Kuna mifumo hiyo amezungumza Coach Weber hapa. Kwa mfano huwa wanafanyia kazi, aliniambia Henry kwamba kwa mfano Baraka ni shooter mzuri. Kwa hiyo wao moja ya mfumo unaokuja ni kumstop Baraka kwenda katika kushoot au kustop mipira kumfikia Baraka.
Baraka as shoot.
Inawezekana Baraka wewe ni set shooter au ni quick shooter.
Yeah.
Kwa hiyo katika hizo situation mipira sifikie. Ume experience hiyo. Vipi walikuwa wanaifanya na ni jinsi gani inatakiwa ifanyiwe kazi mapema? Maana kuna kazi ya kocha, lakini pia kuna kazi sio ya mchezaji, ya wachezaji kuweza kumtengenezea mchezaji kuweza kuisaidia timu.
Mimi nafikiri ni commitment tu ya mchezaji mwenyewe. Yaani ukishajua wewe timu yako inakuangalia kwenye upande gani. Kwa mfano kama mimi najua timu yangu inaniangalia kwenye upande gani. Kwa hiyo mimi binafsi mwenyewe lazima niwe najifunza vitu tofauti tofauti, lazima nijue jinsi gani ya kushoot off dribble, nijue jinsi gani ya kushoot tough shot, kwa sababu inatokea. Kwa mfano kama sasa hivi kwenye ligi yetu hapa, mimi naongoza kufunga baza.
Yeah.
Umeona? Ni tough shot. Yaani time imebaki sekunde labda 4 na wapinzani nao wanaona kama sekunde zimebaki 4 lazima waje kwenye tough, lakini tunahakikisha tuna make it. Na sio kwamba inakuja tu. Mara nyingi nikiwa mazoezini narusha hizo za katikati sijui wapi nafanyia mazoezi. Kwa hiyo ni commitment ya mchezaji mwenyewe. Na mimi kwenye game mimi nafanya kila kitu. Mimi naweza nikaenda layup, naweza nikafunga hizo pull up jump, naweza nikapiga tatu, naweza nikatoa pass yoyote ile. Unaona ni vyovyote vile naweza nikafanya.
Jinsi anavyokuja ndio unavyofanya.
Mimi na lead kwanza, wewe unataka nini?
Yeah.
Namlead sana defender. Na kauli mbiu sana kocha anaitumia, lead defender. Yaani ukishajua defender yako anataka nini, biashara imeisha. Akija kwa nguvu wewe unakuwa uko kama.
Yeah.
Akija kama unakuwa uko nguvu. Ah, kumbe yuko lazy, ngoja nimpelekee. Ah, kumbe huyu yuko tough, ngoja nifanye hivi ili timu yangu iweze kufanikiwa.
Meneja Ngoi, kwa sababu tunaizungumzia BAL, kuna vitu vingi sana vya maandalizi hapo. Tunafahamu kwamba facility zetu hapa nyumbani jinsi zilivyo, maandalizi yanahitaji kwenda katika mfumo wenye clock violation, yani yale masuala ambayo yapo. Unajua kwetu wakati mwingine unaweza ukacheza ukaambia leo, bwana nani hizo clock zimekufa tucheze tu hivi hivi. Au unaweza tukafanya mazoezi hatujui kuvusha mpira mpaka huku sekunde ngapi na vitu kama hivyo. Katika hili tunajiandaa vipi, lakini pia ushirikishwaji kwa zile maeneo TBF, baraza, kuweza kujua kwamba JKT inakwenda lakini na mahitaji haya haya ya kwake wanayamudu, lakini huku kunahitaji kushikwa mkono.
Kweli kwanza sisi tunashukuru, na kwenye swala la kiutawala ni swala ambalo mimi kama meneja ni jukumu langu kuchukua mahitajio kutoka kwenye kwa makochi na wachezaji na anayawasilisha makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambako sasa kule kuna mkuu wa utawala na mkuu wa JKT, then anapelekwa kwa mkuu wa majeshi kwa ajili ya kuomba vibali ambavyo vitakwenda mpaka BMT kutaarifu taasisi mbalimbali za nchi, Wizara ya Michezo na Utamaduni, Baraza la Michezo la Taifa, wadau, kwamba bana timu ya JKT inatakiwa kusafiri na taratibu zote kwa ajili ya kuomba visa na kila kitu zinafanyika huko. Ukija kwenye swala la utawala kama hizo clock ambazo nazizungumzia, tumefanya jitihada, tumeandika barua ya kuziomba makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kwamba tumeomba tununuliwe. Kwa hiyo ziko kwenye utaratibu, na pia Jeshi la Kujenga Taifa liko kwenye utaratibu wa kukarabati viwanja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulitegemea kuwa na kikao na mkuu wa utawala na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Moja ya vitu ambavyo nakuja kuviongelea ni moja ya kuongelea mambo kama ya mahitajio ya timu, kusikiliza, kwa sababu ongea na wachezaji wao, kwa sababu unajua mchezaji anapoongea na mkuu wake anafarijika zaidi.
Yeah.
Anamuona kumbe mkuu ni huyu hapa, na mkuu naye anamuona mchezaji wake kwamba kumbe mchezaji wangu anaoletea sifa ni huyu. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu kwa haya wanayofanya, mkuu wa majeshi, kwa sababu umeona hata juzi pale jeshi linazindua kamati kwa ajili ya kutengeneza academy, kwa sababu wameona hilo ombwe liko wapi viongozi. Kwa hiyo unaona pale, kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mahitajio yanapatikana na timu kuwa bora, na naliona ili ndani ya miaka 5 6 inayokuja, je, timu za taasisi za jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, tutakuwa na timu bora sana, yani bora, na mimi nakuahidi ndani ya miaka 5 mpaka 7 hivi tutakuwa tuko vizuri sana.
Nitakupiga swali na nikupiga hilo swali, Kuna mdau mmoja hapa, tukimaliza kipindi tu, yaani sasa hivi anaangalia, fan sana basketball, ni bosi wako.
Ndio. Ndio.
Sasa ngoja kwanza tuende kwenye matangazo, tukirejea hapa nitakupiga hilo swali, lakini pia na sisi ambao tuko nje ya taasisi kutaka kuchangia au kusaidia JKT, njia zipi natakiwa kutumia ili kuweza, au kama kuna wadau ambao wamefika hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo nikirudi nalo, naomba uwe na jibu lake.
Ndio. Sawa.
Naam, ni muda mwingine tena huo ambao tunamaliza ngwe ya pili, tunaenda katika mapumziko. Tukirejea tutarudi na maswali zaidi kwa JKT Basketball Team kuelekea michuano ya BAL. Naam, tukiwa katika ngwe ya mwisho kabisa, kama ndo unafungua TV yako Wenze Live sasa hivi, mimi nipo na wageni kutoka JKT Basketball. Hii ni jeshi la kujenga taifa na ni timu mabingwa wa mpira wa kikapu kwa wanaume hapa nchini Tanzania, ikiwa imesheheni meneja wa mwaka, kocha bora wa mwaka na MVP wa miaka kadhaa mfululizo. Maana sasa hivi sikumbuki Baraka anakuwa MVP kwa muda gani. Na nikirejea hapa wakati namaliza ngwe iliyopita nilikuwa najaribu kupata kumbukumbu moja. Bahati ambayo nimewahi kuwa nayo ni kuwa na marafiki wengi ambao sasa hivi majukumu yao yamekuwa makubwa, lakini hawasiti kwanza kuangalia.
Ndio.
Kama hawajaangalia basi kwa njia yoyote hata ya kisirisiri watakuja kuangalia game.
Angalia. Ndio.
Mmoja najua sasa hivi yuko Kongo, lakini Major General Mkeremi yeye ambaye amekuwa City na amekuwa akitoa misaada kwa vijana, nimeona Tanga, nimeona wapi, amekuwa akifanya vitu vingi sana katika mpira wa kikapu. Lakini huyu ni mtani wangu na ni mtu ambaye tunaelewana sana katika swala hili.
Ndio.
Sasa kuna swala hili hapa ambalo lipo kwa upande huo wa jeshi la Tanzania.
Ndio.
Tanisahihisha, maana najua jeshi la ulinzi, alafu itakuwepo taasisi nyingine za jeshi ambazo ziko JKT na wengine huku, ambapo najua kwamba utawala kwa JKT yuko
Ndio. Mkuu wa utawala anaitwa Brigadier General Hassan Mabena.
Hassan Mabena. Huyu mtu wa mpira sana, mtu wa michezo. Najua kama amefanikiwa kubadilisha mfumo huu mpaka wakina Kichuya wakapata ajira na wakanyolewa vipara. Kuna wengine najua wako kule Kigoma.
Mashujaa.
Ndio, mashujaa wako, mashujaa ni
Si ndio? Wako wengi. Yaani
Mashujaa.
kweli.
namshukuru Mabena kwa kuweza kufanya hivi. Na najua kwamba sisi wa basketball bado tuna njaa kwamba waongezwe watu wenye urefu wale ambao wanaonekana wapate ajira waje huku.
Ndio.
Lakini haya ni maandalizi ambayo tunayasubiri.
Ndio.
Timu ambayo ilianza kwa mashindano haya kwa mara ya kwanza, tunataka sisi ifanye vizuri.
JKT. Ndio.
Sisi tulioko nje, na tunajua kwamba nyinyi mna taratibu zenu.
Ndio.
Na sitaki kuzingia taratibu zenu, lakini kwa kuwa ni manager na upo hapa Bwana Ngoi, mahitaji gani ya msingi, na kama kuna wadau ambao wako nje wapitie njia gani kuweza kusaidia maandalizi au kusaidia sponsorship ya timu hii ili iweze kuperform vizuri katika hii michuano?
Ndio. Jeshi kwanza linashirikiana na wadau mbalimbali. Jeshi linashirikiana na Azam TV, jeshi linashirikiana na taasisi mbalimbali za ndani ya nchi. Jeshi linaendelea kupokea, sawa, kwa sababu jeshi lenyewe ni mdau wa michezo. Unapokuwa mdau wa michezo lazima ushirikiane na wadau wenzako. Kwa hiyo yule yeyote yule ambaye anataka kuleta msaada, wanataka kujitolea kwa ajili ya timu ya JKT ambayo inakwenda kuiwakilisha nchi katika BAL, ni kiasi cha kutuona. Mimi nikipata taarifa, na mimi ninazo taratibu kama meneja, yupo kamanda kikosi wa kikosi husika ambao timu hizi kama mlezi wa timu katika eneo husika, namfikishia taarifa, then anafikisha makao makuu, kurugenzi ya michezo ambayo sasa hivi inaongozwa na Luteni Kanali Ramadhani Salum Mangapi, then kwa mkuu wa utawala ambaye ni General Mabena, then kwa mkuu wa JKT Meja General Mabele, then kwa mkuu wa majeshi. Kwa hiyo jeshi lina ngazi, limeweka taratibu, mifumo ambayo iko vizuri sana, ni rahisi sana kuifikia kama utataka kuifuata. Kwa hiyo yoyote ambaye ni Mtanzania, ni mdau, anataka kutusaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika BAL, asisite, anakaribishwa sana. Anaweza akawaona kama hivyo ulivyomtaja Afande General Mkeremi, akapita huko au akapita kwa mkuu wa utawala, akapita kwa nani, kwamba bana tunahitaji kuisaidia timu ya basketball ya JKT kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inafanya vizuri kwenye mashindano ya BAL, sisi tutapokea. Au anaweza akaanzia kwetu, Sawa, kwa mfano tuna mdau mmoja tunashirikiana naye tu Bullet Security. Bullet for Security. Alipita kwa Omari Sadiki mchezaji wetu na Baraka Sadiki. Lakini leo hii anatusaidia kwa kuna wachezaji raia pale ambao niliowataja kina Ronaldo Kisobwe na nini, anatusaidia kwa ajili ya wachezaji raia Ronaldo Kisobwe, Emmanuel Manyonyi, wadau kama hao. Kuna mdau ambao ni taasisi ndani ya taasisi Maji ya Uhuru Piki ya JKT yanatusaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika mashindano yetu. Kwa hiyo tunamkaribisha Mzee Bakhresa na makampuni yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi tunafanikiwa, na nitafurahi zaidi kuona kati ya wadau wakubwa wa michezo nchini kampuni ya Bakhresa Group kuja kutuunga mkono katika hatua ambazo tunapiga.
Kuingia smart area unahitaji utaratibu. Angalia ngazi hizi kweli smart area kugumu. Coach Weber.
Sawa.
Umeona haya mambo na taratibu. Kuna swali la mwisho nitamuuliza Baraka, lakini hili lije kwako wewe hapo. Muda ambao tupo nao sasa, nadhani ni vipindi vingapi ambavyo vitakuwa vinaweza au vinatosheleza kupata wale wachezaji ambao meneja amewazungumza kujoin kwenye mazoezi ya msingi kabla ya ile kambi ya pamoja?
Kwa sasa hivi hatuwezi kuwa na jibu la uhakika kwa sababu bado wale wachezaji timu zao ziko kwenye ligi ya mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo wanashiriki. Tutakuwa na jibu pale playoff itakavyoanza, nadhani sisi ndio tutawapata kwa urahisi zaidi sababu kuna timu zitakuwa zimetoka, kuna timu bado zitakuwepo. Kwa sasa inategemea pia na uwepo wao. Alafu kutoka playoff kwenda kwenye BAL bado kuna muda mrefu pia. Kipindi cha CDF tu ambacho tunafanya mashindano tutakuwa tunafanya nao mazoezi pia. Kwa jibu sahihi ya vipindi vingapi sina kusema kwa uhakika kwa sababu pia bado timu zao zipo kwenye ligi na bado wanawatumia.
Labda niongezee hapo kwa sababu kati ya ombi ambayo tulipeleka timu ya vijana kwa ajili ya kumuomba Fortius, nafikiri na pia tutapeleka ombi lingine kwa ajili ya kumuomba Victor. Tuliwaomba kipindi cha mashindano yanaendelea, at least tunapata nao siku moja au mbili za kufanya mazoezi kwa ajili ya kumsaidia kocha kutengeneza mfumo na mfumo wa timu na kuzoeana na wenzao. Kwa hiyo nafikiri kati ya kitu ambacho tunategemea tulipeleka kama mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo nafikiri watatujibu muda sio mrefu. Na pia tumeamua kama utawala na kama uongozi, wachezaji hata wa kiraia kama tunakwenda kwenye mashindano mengine tutaenda nao, ili kwa sababu tunataka muda wote wachezaji wazoeane. Tusipate gap, tusipate sehemu kwamba kuna gap, kwamba muda wote wachezaji wazoeane. Kama tutapo mashindano ya majeshi hawatashiriki mashindano tu ya kijeshi, lakini muda wote timu inatakiwa ifanye mazoezi, itafanya mazoezi na wachezaji wake wote, full squad yao.
So nikakuacha hivi hivi bwana, mimi najua mtu wa swaga sana. Baraka unapenda sana swaga. Ukiangalia Instagram page yako swaga yani za kufa mtu.
Imepoa.
Imepoa. Sasa wewe unafikiria vipi safari hii? Adidas, Puma, Nike, umeingia huko. Unadhani mavazi nayo yana vitisho namna gani? Na kama linawezekana, nadhani JKT safari hii ingie imevaa nini?
Hey, wanakaribishwa. Uongozi upo, aje waongee na uongozi. Si tuko sawa. Si unaona akaunti yangu ilivyo
Wewe influence yako unatumia vipi influence yako kuwaleta? Maana wewe wanakufuata wewe.
Mi content zangu ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram utaona content zangu kweli, utajua huyu mtu mfanyabiashara. Kwa hiyo na wapo wengi wananitafuta kusema ukweli. Wapo wengi. Lakini sasa mtu tu message yake ya kwanza anavyokuja tu unavyoiona unaona huyu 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 hayuko sawa. Lakini tunawakaribisha watu waje. Tuko sawa, tuko vizuri, akaunti yetu iko vizuri. Yes, tuko vizuri.
Kwa utaratibu nadhani kama alivyoongea manager hapa upo wazi kabisa. Ni swala la kwanza kumuona manager ili kuweza kutengeneza huo mfumo.
Utaratibu upo wazi. Yeah. Yeah. Nafikiri ndo michezo ndo inataka hivyo.
Yeah.
Michezo inataka hivyo. Ukiwa na biashara yako, ukimpata mwanamichezo biashara yako inaenda. Ni maisha ni kusaidiana. Lakini pia nilikuwa nataka niongeze kitu kimoja kwenye upande wa basketball, hususan kwenye hapa Dar es Salaam. Kwenye viongozi wenye mchezo husika. Kwa mfano weekend kunakuwa kuna zile games zinachezwa kila weekend. Kuwa hata na music. Unajua basketball inaendana na entertainment.
Kabisa.
Umeona? Yani basketball inaendana na entertainment, yani mtu aje pale, sometimes umevurugwa, unataka kuja kuangalia basket lakini pia unataka kusikiliza music. Inatakiwa hivyo vitu viwepo. Unaona, na sisi wengine kuna kama sisi tumejitahidi, kuna wachezaji wengine tumejitahidi, tumeleta
Masuperstar wa vitu vingine.
baadhi ya superstars wapo pale. Unaona?
Kwa hiyo kunapokuwa kuna sound nini, yani inaleta amsha amsha fulani. Na pia tulikuwa tunaomba nyinyi kama mnaweza rudini tena, maana mlikuwa mnatusaidia sana. Basket yetu ilikuwa inafika over the top, yani mpaka mtu yuko wapi yuko anaona. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana. Sijui mimi siwezi kujua mambo ya viongozi, lakini mimi nilikuwa na enjoy kuwaona.
Basi wala sio na shaka.
Yeah.
Bwana Ngowi analijua vizuri. Kwa hiyo tutarudi. Mambo yatakwenda hapo. Tunasubiri hapo taratibu playoff kwa sababu nasema kama Marekani.
Kweli.
Off season ya soka hiyo inakwenda hapa, tunainuka na season ya basketball.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo swaga zitakuwa vile vile, na tawashauri kweli viongozi utapokaa nao kwamba tunapofika Don Bosco pale pawe pamefagiliwa, sio unakuja na suruali nyeusi unaamka na vumbi.
Yeah, sure.
Ni kweli.
Lakini pia hata utaratibu ule unaokuwepo pale, sawa, sambusa zinauzwa sawa, lakini sasa ndio zipite katikati ya uwanja, sasa zinaweza zikawekwa sehemu, uji siwekwe sehemu. Kwa hiyo ni kiongozi pia unawasiliana nao, Captain Ngowi, naomba ulifikishe hilo pia.
Ni naamini kuahidi tu nitalifikisha. Na kwanza mimi niwashukuru viongozi wa basketball Dar es Salaam. Kuna mabadiliko makubwa sana. Nikikumbuka nilivyoanza kupewa majukumu ya team manager JKT na sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana basketball. Kwa hiyo na hili tuliwaambia na nafikiri watalifanyia kazi, na this time kwenye playoff kutakuwa na mabadiliko makubwa, na mwishoni wakati wa playoff mwaka jana uliona kuna mabadiliko makubwa hata jinsi ya uingiaji lile eneo la VIP. Kwa hiyo lilikuwa limeanza kuandaliwa kwamba tutataka tuandae, na nafikiri tutashirikiana na uongozi wa Don Bosco Oysterbay kuandaa lile eneo lote. Nafikiri majukwaa huko yote yatakuwa katika standard ambayo inatakiwa.
Ili akija Master Key pale akae vizuri.
Basi bila shaka sasa hivi mnaweza mkauza zile wanasema season ticket za playoff nzima, mnauza mnaingiza mzigo. Lakini pia bwana, ombi langu ni lile lile,
Watu
Na mwaka huu tunautaka ubingwa wa RBA.
naomba basi zile sambusa zisipite hapa.
Tunakuahidi.
Sambusa gani hizo? Yaani kuna watu
Kuna
Yaani wewe si unacheza uoni, yaani unaweza kuwa umekaa hapa kuna dude limepigwa, mtu kapita
wanauza wale. Mimi siwezi kujua.
na au uji.
na sambusa alafu amesimama mbele yako hapa, game inaendelea, au uji.
Na yeye anashuhudia dude.
Sawa, ni kitu kizuri, mtu anaingiza pesa yake, lakini ziwekwe center kona, mtu anayetaka au half time tunaonaga watu wanainuka wanaenda wanachukua na kurudi nayo.
Kuwa kuna utaratibu. Wanaenda.
Nafikiri nikitoka hapa baada ya kipindi hichi nafikiri nitalifikisha, tutatengeneza utaratibu. Ni wazo zuri kwa sababu lina mtu ambaye wakati anaangalia mchezo anahitaji utulivu, kwa sababu kama wanataka kupita basi wapate muda wa mapumziko.
Concentration.
Yeah. Sasa ndio una imagine hapo Baraka anapiga kitu chake katikati,
Sambusa imepita.
tuko live Azam TV hapo, wa mtu kainuka na midadi, kapu la sambusa limedondoka.
Ai.
Bwana, ni kushukuru sana Captain Ngowi kwa kuweza kufika, Coach Kisa Mweba, ni kushukuru Baraka kwa mara nyingine tena.
Nakushukuru sana.
Yeah.
Enough respect. Najua kwamba hiyo Vans sio ya Tanzania.
Yes, sir. Woo. Sauzi.
Imetoka mbele hiyo.
Yeah, of course.
Basi. Ila sasa mimi nawapa tu, kuna challenge kati yangu mimi na Baraka.
Sawa. Nani alikuwa
Nasema kwamba uaga na feki kurusha ile mipira katikati ya uwanja. Sasa tunaweka challenge bwana. Challenge.
Inaanza.
Naiomba challenge.
Ianze.
Naiomba challenge.
sawa? Na ndio umeanza mazoezi, kwa sababu umeanza mazoezi. Kama umeanza mazoezi ni vizuri.
Wanakuambia unabahatisha?
Wala sana bahatisha, hebu mwambie umeniona mimi nazuchwa, ananiambia mimi nabahatisha.
Hawakujui. Hawakufahamu, hawajakuona.
Umeanza, si ndio umeanza mazoezi ya unataka kurudi.
Wamekuona basi ushazeeka basi.
Unaona?
Kwa
Ndio maana
Wananionea tu ndugu yangu.
sababu mzee mwenzako Kapongo sasa hivi anakuwa ni kocha wa Ukonga, hapa namuona anavyoteseka sasa hivi.
wanakuonea.
Anajiita Popovich.
Shughuli wale wanakesha na Gwanto watarudi lini katika kikapu.
Popovich.
Shukrani sana, hivi ndivyo tunavyomalizia kipindi. Tutakutana tena wiki ijayo, lakini kumbuka kwamba michuano ya basketball Dar es Salaam inaendelea katika viwanja mbalimbali, Don Bosco Sabei, Don Bosco Upanga weekend, kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unaweza ukapata burudani. Na kama unataka kuja kumuona Baraka Sadiki kwa nini anaitwa MVP, basi hiyo ni fursa yako.